Uwe tofauti. Wewe watu ambao mko tofauti, nasema muendelee kuwa tofauti.
Amen.
Kwa sababu Mungu anataka hiyo tofauti yenu ndio itasemwa siku ya leo. Kama hukui tofauti, siku utalala utasema nini? Utasema ulikuwa kama sisi. Nafaa tuseme huyu kitu alitushindia alikuwa tofauti na sisi kwa sababu mambo yake hatukuwa tunaelewa sawa. Nataka watu wakuelewe. Ndio? Ndio nini ifanyike? Watu kuelewa ndio nini ifanyike? Bwana asifiwe.
Amen.
Saa inaenda, namalizia. Naona watu wengine nasema, Bishop, tumalize pesa, namaliza. Nilikuwa nahubiri injili gani? I was preaching ya kusema kwamba hakuna kitu utatoka nacho hapa duniani isipokuwa vitu umeweka ndani ya moyo wako. Huyu mama sasa vitu alifanya duniani na vile viko kwa moyo wake yameenda navyo kwa mwili wa kiroho. Vingine vyote sio nani nimemuuliza anawachia nani ng'ombe yake? Amenijibu. Lakini maneno alifanya mazuri ataenda nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Akiba yako iweke mbinguni.
Mbinguni.
Wacha tumalize. Nilikuwa nahubiri kweli ama nacheza hapa? Ndio. Preaching. Sasa tusome kitabu ambayo nilikuwa nahubiri ya kwamba wewe Mungu yale amekupa, akikupa mtoto mmoja ridhika na yeye. Kama amekupa bwana ni mlevi, wewe kama unaona ni mlevi umhubirie abadilike. Anaendelea kuwa mlevi kwa sababu wewe ufanye yale yanampendeza Mungu. Na kama unafanya yale yanampendeza Mungu, unababaikia nini kama yeye ni mlevi? Mbona unatetemeka? Oh, Biblia inasemaje? Inasema katika Korintho mlango wa kwanza, First Corinthians chapter 7, kama uliolewa na mtu ambaye hajui Mungu, kaa na yeye, na akikuacha uko free. Nasemaje? Yaani yule mtu hajui Mungu akikuacha, then you are free. Na wewe ambao uliolewa na mtu hajui Mungu, huna haki ya kumwacha. Lakini yule ambaye hamjui Mungu akikuacha, you are free. So unataka kuacha Mungu ndio uwe free? Wewe. Ah? Wacha tu. Mbona unawacha Mungu? Kwa sababu Biblia inasema bibi akioa mwanamke ambaye si Mkristo, na huyo mwanamke ambaye si Mkristo akikubali kuishi naye waishi, kwa sababu Mungu anatengeneza watoto wao kuwa watakatifu. Biblia inauliza, unajuaje kama huyu ambaye si Mkristo atamleta huyu mwingine kwa Mungu? Bwana asifiwe.
Amen.
Na wewe je, umemleta kwa Mungu au bado unapambana? Bado unapambana? Miaka ngapi? Oh. So bwana yako bado analewa, sio? Eh? Mke wako analewa. Unalalamika kuhusu bibi yako. Hakusikii. Hakusikii kwa sababu umekataa kumpenda. Ukimpenda atakuheshimu. Wewe bibi unalalamika bwana yako hakufanyii vizuri, umekataa kumheshimu. Sasa atakupendaje? Oh. Lazima upendwe ndio uheshimu. Ama lazima uheshimu hata bila kupendwa. Oh, mnanisikiza kweli? Haya, mnisikize tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Bwana ampende mke wake na mke ampe bwana yake hekima. So kama mke akupe hekima usimpende, sio? Na wewe kama bwana akupendi usimheshimu, sio? Okay. Lakini Biblia inasema vizuri, Bwana ampende mke wake na mke amheshimu mume wake. Mimi nauliza, kama bwana hakupendi, lazima umheshimu? Na wewe wanaume mko hapo, bibi amekikataa kukuheshimu, lazima ukose kumpenda? Oh, niangalie tu alafu mtangalie moyo. Akobora ndiakobora. Mmoja wewe. Nasoma. Biblia inasema kama wewe unaishi